Baraka, unataka niseme na nini mimi mpaka uelewe? Wewe si nimeshakwambia usirudi tena hapa. Umekuja kufuata nini?
Lakini Sophie, mi sijali. Yote ni kwa sababu mimi nakupenda.
Yaani Baraka, hujui tu unavyonitibua ndani ya moyo wangu. Yaani unanitibua wewe. Wewe mwanaume gani usionielewa mimi? Mbona umekuwa king'ang'a hivyo wewe? Baraka, mimi nilishakwambia sikutaki Baraka, sikutaki. Niseme na nini mpaka unielewe? Niseme na nini mpaka unielewe? Sinaongea na wewe.
Sofia, mimi ninakupenda sana. Haya yote mimi nafanya unafikiri ni kwa sababu yote nakupenda. Sina maana kuwa kwamba Sofia, kuwa kwamba mimi ati mimi nataka kukusumbua. Nafanya yote kwa sababu tu mimi nakupenda mama yangu. Unafikiri nisingekuwa nakupenda, unafikiri ningekuwa nakuja hapa? Hapana.
Sophie, ili jina la ubatizo la mamako mzazi au? Mpaka unalijua sana. Baraka, naomba ukome. Tena ukome kuja hapa. Na ipokee hii kwa herufi kubwa. Nimeshakwambia sikutaki.
Mimi najua unanitaka ila tu Sophie, acha kucheza basi na moyo wangu mama yangu. Mimi nakupenda. Niambie basi chochote ambacho naamini kuwa kwamba nikikifanya utaamini kuwa kwamba mimi nakupenda. Au ni ufunue moyo wangu basi ili ujue kabisa ndani ya moyo wangu anayekaa ni Sophie, Sophie, Sophie.
Wewe umekuwa kitabu au umekuwa gazeti? Umetumia mbinu zote umeshindwa. Sasa hivi umekuja na mbinu ya kunidanganya, si ndio? Eti nifunue moyo wangu Sophie. Hivyo ufunue moyo wako umekuwa kurasa au gazeti? Hivi kwa wewe unavyojiangalia, kuna kitu ambacho unaweza ukanifanyia mimi nikalizika? Wewe chokola, takataka, mzulula kama mbwa aliyokata mnyororo. Baraka, sikutaki, sikuhitaji. Naomba uondoke hapa. Na hakikisha unavyotoa hiyo miguu yako hapa. Sitaki tena nikuone hapa. Vinginevyo ndugu zako watapigiwa simu kipindi wewe uko mochwari. Nadhani tumeelewana.
Lakini Sofia. Lakini Sofia.
Naomba utoke.
Mimi ungenionea huruma.
Baraka, toka! Yaani unajua watu wengine wanakuja kuharibiana mudi tu saizi. Watu tuko zetu ndani tumepumzika kama tupepo.
Huyo bia. Sawa.
Unakunywa? Unakunywa?
Huyo bia paka bia kusalimia shikamoo. Unasikia?
Unakunywa?
Au sio? Mimi hapa nina songi langu. Nikimaliza hapa kupiga ulabu naenda zangu kwa Yesu Kristo. Nikishafika pale namwambia uzombi haujui kama mimi ni mtoto wa Yesu. Umeelewa? Kishapiga pale goma linakuwa Kimarekani nini huko wakina Jay-Z, wakina nani wale wananiomba collab mimi, au sio? Diamond mwenyewe mchumba tu eh. Au sio? Na haya yote
Eh.
Na haya yote kuna mtoto wa mtu, wasikia brother? Nilimkaribisha kwenye maisha yangu. Nikamwambia dada, karibu tuishi hapa. Tukishaishi Nakukaribisha, unakaa kalea tumbo lake katelekezwa huko. Sasa mimi moyo wangu na wewe ulivyo na shobo, ukampenda kumpenda huyo ndiye mnaenda kumwelezea hisia zangu hanitaki. Sio, umeelewa? Kwa sasa mimi nimeona nije nijiburudishe, ninywe bia. Yaani hapa nipige bia sasa, nikishamaliza ikishaenda kwa shtukizi, songi langu naenda kulimba liko hivi. Shika makende. Ukishika makende unakula makande. Shika makende. Ukimaliza kushika unakula makande. Hapa twendi Marekani.
Unaenda kabisa.
Tena Marekani wanatukubali.
Embe utoe kwa pombe kwanza.
Au sio?
Eh.
Kunywa hii inaitwa konyagi. Yaani unapiga
Konyagi na kunywa. Nakunywa wewe.
piga cheers.
Okay. Hapa yes.
Oa. Cheers hiyo. Kunywa kitu. Kula bia. Unakunywa ukimaliza.
Kunywa pombe, kunywa pombe.
Kunywa pombe jikojole.
Au sio? Pamoja jamani.
Wananiita tajiri nani? Tajiri Baraka.
Wetu haya.
Ah, piga miuno hiyo.
Kunywa pombe.
Mambo yetu haya.
Eh?
Hiyo.
Umeona eh?
Hiyo.
Oh.
Mtoto wa mtu hapo. Kudadadeki for me for fuck you balance. Yaani mshezi kiasi. Au sio? I like you. Kunywa bia.
Lokola bebe.
Tajiri naongea.
Sasa.
Wai shilingi ngapi?
Huna baya bosi wetu. Gonga hapa basi.
Cheers mwanangu. Hapo. Sasa hapa kuna jamaa mmoja anaitwa Robi. Huyo Robi mwenyewe anamuona kama mshamba mshamba, au sio?
Ndio.
Kimaliza hapa kwa sababu nimekunywa pombe nataka kumtukana. Yaani anamalizia hasira zangu.
Ana jipya yule.
Ana jipu ya mshamba tu, anajikuta mrembo mtoto wa kiume.
Yeah. Yaani huyo kwanza kibidi angekuja kama leo hii ndio ilibidi aje. Umeona? Akushuhudie vitu vyako, angalia sasa. Bwana, si tunaishi kama hivi.
Aone navyomwaga pesa.
Ah, wewe unatisha babu.
Au sio?
Ah, tuko pamoja.
Hizo hapo.
Ah.
Oa.
Eh.
Hakuna kitu kizuri kwa dunia kama pombe.
Haya ndo maisha yetu.
Au sio? Hivi kweli mimi ukiniangalia wakati juzi tu hapa Rihanna kanicheki kwenye naona hapa naona hizi my Rihanna, nikamuuliza what is do my sister, akaniambia you my handsome boy, this is kuzana wewe. Ah, nikatulia mimi nikampigia simu mama wawili kumwambia mama wawili akaniambia achana. Sasa najiuliza kati ya yule demu na mimi yupi ambaye nina mvuto? Paka nikata, ndio maana nimeamua nile pombe paka pombe nisalimie.
Sasa wewe umekubali yule na huyu pengine anakutendea tena,
Mimi nayemtaka mimi ni Sophie.
Yeah.
Baba leo
Sasa na Sophie mwenyewe ndo hakutaki sasa.
achana naye, piga cheers. Hii hapo, hii hapo.
Imo hiyo. Ah, jamani. Mbona napata lami hapa leo? Ah.
Kunywa pombe, umeelewa?
Aisee.
Mimi ndo tajiri.
Ah, pombe mama tunakunywa.
tuzoee.
Na huyu hajijui tu. Huyo mwanamke hajijui tu. Wewe ni bosi.
Sasa
Umeona? Ila hajakutokea kwenye maeneo yako, maeneo yetu haya. Ndio maana anakuzingua hivyo.
mshamba, achana.
Umeona? Alafu siku hizi hawaangalii sura.
Naangalia mali
Baba, kunywa pombe, tajiri nipo. Unateswa na mapenzi, unateswa na mapenzi, unateswa na mapenzi, unateswa na piga miuno, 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 miuno.
Wewe. Oho. Miuno.
Ah,
Miuno. Ui, humu tu.
nawe huo
huyo hapo. Mimi Diamond tu, mimi nikimuona namuona Diamond mshamba.
Mimi nakula pombe hapa pombe.
Ah, mwanangu sema anapitia wakati mgumu.
Ah, eh.
Wazee, mnashauri hata kidogo. Mwanetu anapitia wakati mgumu. Haiwezekani apendwe. Yeye anampenda mwanamke afu mwanamke anazingua tena. Na hela anayo.
Achana naye, achana naye.
sasa yeye si mzuri, anapata wengine.
Yule demu hana akili.
Huyu mahela maisha anayo.
Kwanza nianze kumshukuru Mama Samia kwa kunipa Ugwensamboy na kunipa kibali umeweza kunisikiliza, au sio? Kiufupi, my name is Sibaraka, mtoto wa Mama William Samboy. Ninayo maneno machache sana ya kuongea na wewe, na kitu kingine usichokijua, umepata bahati kubwa. Yaani wewe dada una bahati. Mimi hapa nilipokuona tu natembea, nikakuona kule mbali, moyo wangu ukapiga pa. Baada ya kupiga pa ukaruka tena sarakasi kama mara tatu. Nikasema huyu dada huyu nimemlaki. Yaani kama hujasoma, yani maana yake nimekupenda. Umeelewa? Kwa dada yangu kiufupi, mimi nataka na wewe tuanzishe taasisi ya mapenzi. Yaani mimi na wewe nikikuona wewe unafanana na Sofi. Kwa sababu Sofi analetea mizinguo ananitesa mimi. Kwa sababu mimi ya mapenzi, kwa hiyo wewe kwa sababu unafanana naye, mimi naomba na wewe tuwe wapenzi. Hapo sijui umenielewa.
Yaani bahati gani si za walevi walevi asubuhi asubuhi watu na safari zetu.
Nikutoe hofu tu. Hakutakuwa na kitu chochote, hakutakuwa kuna nyinyi wala nyinyinywa. Umenielewa?
We kaka, kwanza mimi walevi sio vitu vyangu kabisa, sio vitu vyangu. Niharibia safari zangu. Mimi sikuelewi unachokiongea, unalopoka lopoka tu maneno ya ajabu ajabu, pombe sijui wa kunywesha kina nani uje kuniletea mimi pombe zako. Mimi unanijua kwanza?
Kukujua sio issue. Hata mama yangu na baba yangu walikutana. Baba yangu akawa anamtongoza mama yangu, akawa anang'atang'ata vidole, mwisho wa siku kaingia kwenye mfumo. Baada ya kuingia kwenye mfumo, unanielewa?
Kwa hiyo umezunguka huko umeambiwa mimi malaya najiuza au? Unanieleza.
Kujiuza, yaweza kuwa unajiuza.
Kwa hiyo unakuja kunielezea mimi hisia zako, mapenzi yako na demu wako, mimi nanihusu nini? Sofi ndo nani?
Inakuhusu kwa sababu
Nipishege bwana mimi wewe.
wewe wakuta unanilingia mimi mwenyewe bi mkubwa alikuwa mzuri kama wewe. Kakutana na mzee, kamshawishi, kampiga mimba, leo hii yule pale mama Eli hana uzuri wowote, kakongoroka. Wewe unaniletea uzuri mshamba kuda dadeki. You are fuck you balance, yani mshenzi kiasi. Let's go.
Mdogo wangu, nimekuita hapa kwa habari ambazo nazisikia hazijanifurahisha hata kidogo. Habari hizo ambazo nazisikia mimi, umekuwa mrevi, yaani ni umekuwa mtu wa hovyo wa hovyo wa hovyo. Yaani inafikia hatua Baraka umefika mpaka unavua nguo barabarani, unalala majalalani, una shida gani?
Dada, ni mapenzi tu.
Hivi nimekusikia vizuri au masikio yangu kidogo yamejitekenya? Hebu rudia.
Mapenzi, mimi nampenda Sofi.
Kwa nakwambia kuwa uyaone na sio kuyaona magorofa ya Kariakoo, ni kuona huu ujinga wako. Hivi wewe hapo ulipofikia wewe kuteswa na mapenzi, wewe mpuzi wewe. Mtoto wa kiume unakuja kuniambia eti ni mapenzi. Huyo Sofi ni nani? Ina maana ulimwengu mzima kajaa yeye? Na yeye ndio asababishe wewe wa kwanza kulewa hivi? Wewe, hebu angalia kwanza maisha yako. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni shida, ni matatizo, unaongeza shida zingine. Wewe, hivi uko serious na hicho unachokifanya? Eti Sofi. Ha? Baraka. Hapo ulipo huna mama wewe, huna baba wewe, ndugu nilobaki ni mimi, nao mama zako wadogo wamekususa, afu unakuja mapenzi. Wewe ndio kuniambia wewe ukifa leo kuokota nani? Huyo Sofi? Wakukusaidia Sofi? Zaidi mwenzako ukifa wewe siku ya mazishi yako mwenzako atavaa kijola kwenda kucheza mziki. Wewe niambie masuala ya Sofi. Tena naomba huo mdomo ukome kuanzia leo kunitajia huo mpuzi.
Sitaki hata kumsikia.
Ni kweli kabisa dada yangu unachokiongea. Kwa upande mwingine nimekuja kuona kabisa ninachokifanya mimi ninakosea. Na hata nikipita barabarani huko watoto wamekuwa wakinicheka na kuniita mimi mtu wa ovyo, najinyea, najikojolea. Afu nimekuja kuangalia wewe mwenyewe Sophie ninayefanya yote hata ajali hanipendi. Kwa leo nakuahidi dada yangu, kwa sasa nahitaji kurudi kwenye reli. Unajua kwenye hii dunia mapenzi yanaweza kukufanya ukatoka kwenye njia yako. Na ninachokiona kabisa na kuelekea naelekea kubaya. Ila nakupromise, kuanzia sasa mimi ninakuwa baraka mpya. Kuanzia sasa hivi mimi ninaenda kanisani kwa ajili ya kutubu dhambi zangu zote nilizozifanya na kumrudia Muumba wangu na kuhakikisha nasimama katika utafutaji.
Yaani natamani hayo maneno unayoyaongea yafanyike. Sio unilizishe mimi hapa utoke uende ukanivue nguo, najikuta natembea najiona nimevaa nguo, niko smart, kumbe natembea uchi. Hizo habari sizitaki kuzisikia Baraka.
Sawa dada, I promise you, haitokuja tena kujirudia, kwa sababu mara nyingi yani nashindwa hata nisijui niseme nini, ila mimi nakuahidi kabisa kwa sasa nakuwa baraka mpya. Sitowaza tena kuhusu Sophie, sitowaza kitu chochote, sitowaza kiumbe chochote. Zaidi nitakachowaza maisha yangu, kwa sababu mtatuzi wa maisha yangu ni mimi mwenyewe. Na waahidi sitokuja kuwadhalilisha ndugu zangu.
Haya, mimi ni nani nipinge? Nataka kusikia na nataka kuyaona. Sio nianze kunitolea porojo zako hapa afu ndio katende vitu vingine ambavyo havieleweki. Eti Sophie Sophie.
Wewe ni mpumbavu siku zote na utabaki kuwa mpumbavu. Hivi ulifikia mimi nakupenda? Kwa hiyo yale maneno kidogo tu uliodanganywa na wewe ukawa ushaingilika, ukafikiri mimi nakupenda na kujali. Mimi naweza kukupenda wewe? Nilivyokukataa mwanzo, usifikiri nilikuwa nishakupenda. Nisikufiche tu ndugu yangu, mwenzako mimi hapa nilipewa pesa ili nikuragai wewe, na wewe mwenzangu ukaingilika kwa maneno yangu tu madogo tena machache. Hivi umejisahaulisha kwamba wewe ulinikataa mimi, si ndio? Ukafikiria mimi nitakupenda tena. Siwezi kukupenda. Alafu isitoshe mwanaume wako huyo Remi huyo asiokuwa na akili ndo alinipa pesa mimi, na mimi nikakubali. Hivi unafikiri mimi ni mjinga wa kukataa milioni 3? Milioni 3 mchezo? Eti wewe rafiki yangu, mimi nataka kuwa na wewe tena, tuishi pamoja. Hivi unajua Sofia, asante kwa kunisaidia. Na wewe libicho likakuwa hilo likubwa. Tumia akili. Mimi mwenzako natumia akili. Michezo yangu natumia akili kubwa kuliko maneno. Hii hapa. Si umenielewa? Alafu ulivyokuja kama limzigo, ukafikiria mimi ukategemea mimi nitaishi na wewe milele daima. Mimi nilikuwa na maslahi yangu rafiki yangu. Yaani nilivyokuwa nimeshakukataa ndio ilikuwa bye bye. Goodbye forever.
Kweli nimegundua wewe ni nyoka mkubwa sana ambaye unaweza ukameza kitu chochote kwa sababu ya pesa. Kweli Jessica, pesa. Unakubali pesa ziuze utu wako. Unanisaliti mimi rafiki yako kwa sababu ya pesa, si ndio? Uko radhi Kwa upande wa Lemi, yule shetani ambaye alinitelekeza mimi na mimba yake. Hakujali maisha gani ambayo ninayopitia huko mtaani. Leo hii umemfuata yeye, si ndio? Nashukuru sana rafiki yangu. Ila tambua kitu kimoja. Hizo ni pesa za Lemi. Huwa ni za moto sana. Huwezi kuzimeza wala kuzishika. Iko siku utanikumbuka na utakumbuka hizo pesa.
Iko siku utakuja tena kunikumbuka mimi. We baba wa taifa. Ulinileta duniani wewe. Dada, hapa mjini cha kwanza ni pesa. Sasa mpa mama. Hivyo vingine vinakuja baadaye. Pesa ya uchungu. Nani kakwambia kama pesa ni ya uchungu? Wewe tumia akili, acha kuwa mpumbavu. He, wewe wapi wewe? Huko kijijini ulikotoka haukujifundisha? Mwenzako nishajifundisha maisha toka zamani, toka ulivyoniacha nikapambana na maisha yangu. Ulivyokuwa unatembelea gari, unakula vizuri, unalala pazuri, ukanisahau mimi. Ukajua ukirudi kwangu nitakukubali, na mimi nikakubali kiunafiki. Na ile siku ulivyonikuta pale barabarani ukanisaidia, ni mipango yangu mimi mwenyewe. Si unanielewa? Kwa huruma yako mama, ukajitosa, ukanisaidia. Mimi ndio Jessica, ukisikia mwingine photocopy. Hebu niondokee takataka moja.
Sawa. Sawa Jessica. Nimekuelewa. Pia nashukuru sana. Leo hii umeamua kumwaga uchafu uwanjani kwako, si ndio? Umeshasahau makosa yako yote. Umesahau ulipokuwa na shida. Mimi ndio nilikuwa nguzo yako ya kwanza kuegemea. Unanifukuza niende mtaani, si ndio? Nikahangaika na kutangatanga kama mwanzo. Sawa. Najua hapa ni kwako, lakini kumbuka hata wema wangu kidogo. Leo hii wema wangu ndio umekuwa sumu ya kunizuru mimi mwenyewe. Ama hakika ni ujinga wangu tu mimi mwenyewe ulionifanya niamue maamuzi ya kijinga kumtelekeza Baraka kule na kuja kuishi na wewe hapa, nikiamini wewe ni ndugu yangu. Tunaweza tukabebana kwa jambo lolote, tungeweza kuvuka mitihani yote. Leo hii unanitupa. Asante ndugu yangu.
Ondoka. Ondoka bwana.
Sawa, acha mimi niende.
Kwenda mwana kwenda. Hunishughulishi na haunishawishi, toka. Na nakwambia hivi, huko unakoenda huko maisha yatakupiga. Pesa tamu rafiki yangu. Wewe. Watu wanasaliti hadi wazazi wao kisa pesa. Isipokuwa wewe mpumbavu mmoja tu.
Karibu.
Asante. Asante Baraka.
Baraka, najua kwamba nimekufanyia mambo mabaya. Nimekudhalilisha mbele za watu. Nimekutukana mbele ya rafiki yangu. Nikakuita majina ya ajabu. Kwa yote niliyokufanyia, leo hii nimejifunza. Ukweli rafiki yangu hakuwa mtu mzuri kwangu. Alikuja kunilaghai na kuharibu kabisa maisha yangu. Leo hii nimetambua makosa yangu na kuja hapa kwako kuutaka msamaha wako Baraka. Naomba unisamehe. Naomba unipe nafasi ya kurekebisha makosa yangu na kuahidi haitajirudia tena. Niko tayari kuwa na wewe Baraka. Naomba unipe nafasi.
Kwanza ni kuondoe wasiwasi, binti mzuri, mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye una hadhi zako. Nikutoe tu wasiwasi, binti mzuri, binti malaika. Mimi chokolaa, mimi mnuka jasho, mimi nisiyekuwa na thamani hata ya kugusa mwili wako. Mimi nilishakusamehe kitambo sana, na moyo wangu, moyo wako nahitaji uwe na amani kabisa. Baraka hana kinyongo nayo. Lakini kwenye swala zima la kusema kwamba unanipenda, unanihitaji, upo tayari kuendelea kuwa na mimi. Kwa sasa hivi unasikia harufu harufu fulani hivi ya perfume au? Sinuki tena? Sina, yani nimekuwa tena na hadhi na labda nikwambie tu kitu. Mimi kwa sasa nimefunga ukurasa unaohusiana na wewe. Mimi kukusaidia kwangu nilikusaidia kama binadamu. Nilipita kwa kila mapito, nililala nje, niling'atwa na mbu, nililala nje ili kuhakikisha wewe unakula. Nilifanya kila kitu ili kuhakikisha tabasamu lako nalirudisha. Niligombana paka na mama yangu. Niligombana na watu ninaowapenda na watu wenye msaada kwangu, nikabaki peke yangu. Lakini yote nilikuwa nataka kuhakikisha wewe una amani. Lakini kitu ambacho ni kibaya zaidi, ulishindwa kunielewa. Sawa, naweza kusema kwamba sikukusaidia ili wewe uje kuwa mpenzi wangu, isipokuwa nilifanya kiubinadamu, lakini mapenzi yaliingia ndani yake, huruma ilijawa na upendo wa dhati uliojawa na, yani nilihitaji uwe mke wangu. Sawa, yaweza kuwa ulikuwa hunitaki kweli, lakini ungeniambia tu kwa kauli ya kibinadamu tu kwa baba, sikutaki. Lakini uliniita kila majina, mtoto wa watu, mtoto wa mama wawili, uliniita kila majina, mara sijui mimi nini, ulinizalilisha. Ikafikia hatua nikawa na kesha klabu, ikafikia hatua mimi natembea uchi, yote kwa sababu yako. Leo tena mimi nina nini tena mama yangu unachotaka kwamba mimi na wewe turudiane? So mi naomba tu uanzishe maisha mapya, sikutaki.
Baraka, tafadhali usiseme maneno hayo. Naomba unipe nafasi ili nikuonyeshe jinsi gani nimejifunza. Mimi ni binadamu, nimeumbiwa makosa, hivyo nisingeweza kuepuka kosa lolote lilokuwa mbele yangu. Najua nimekukosea, na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha Baraka. Naomba unisamehe, naomba unipe nafasi nirekebishe nilipokosea.
Siku zote nilichogundua na kujifunza kwenye maisha yangu, wema ni sumu. Nilikuwaga naonaga matajiri kwa nini hawasaidii watu, kumbe watu mkisaidiwa mnakuwa mbwa baadaye. Sasa nikutakie maisha mapya yenye amani na furaha. Mrembo, she's beautiful, Missy. Eh?
Baraka. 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 Yaani mimi kweli ni mjinga. Mjinga. Najutia. Hivi kwa nini niliyafanya yote haya kwa Baraka? Leo hii amenirudia mimi. Nilikubali kulaghaiwa kwa maneno madogo sana, nikampoteza mtu muhimu katika maisha yangu. Ona sasa, Baraka yupo tena upande wangu na yupo tayari kusimama na mimi tena. Leo nimeamini kweli, sisi wanawake mwalimu wetu ni kipofu.
Hey, yeah. Oh, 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 oh. Mm. Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah, oh dunia, ah, umenitenga dunia, ah, dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia, ah, umenitenga dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia, ah, umenitenga dunia wewe. Mm-mm. Mm-mm. Mina baki nalia, nimekosa msaada kabisa. Mwanamke wa mkono nitoke shavuni, na baki na lalama tu. Hata ndugu nao hawataki hata kuniona, rafiki zangu wamenikimbia, sina msaada kabisa, na baki nalia. Hata mapenzi nayo yamenitupa, kila nampenda nipendi, na baki nalia, na baki na lalama tu mwenzenu. Ah.